Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Ujambo mtazamaji wa Sauti Yetu TV. Leo hii Sauti Yetu TV tuko katika halmashauri ya mji wa Kondoa. Kama una kumbukumbu nzuri, mwezi wa 5 tarehe 10 mwaka 2023 tulipata taarifa ya kutokea kwa ajali ya itilafu ya umeme ambayo ilipelekea bweni la kituo cha watoto yatima kuweza kuteketea kwa moto, na kwa bahati mbaya hakuna hata kitu kimoja kiliweza kuokolewa katika ajali hiyo. Leo hii Sauti Yetu TV tukaona ni vyema kuja katika kituo hichi kuangalia harakati zinaendeleaje baada ya kutokea kwa ajali ile. Tumekuja kuangalia hali ilivyo kwa sasa na je, hatua gani zilichukuliwa kuweza kuhakikisha kwamba bweni hili linaweza kujengwa ili watoto waweze kupata sehemu nzuri ya kuweza kukaa. Mimi jina langu Abdalla Bakali, lakini nyuma ya kamera yuko Musa Ramadhani. Nitakwenda kuzungumza na mkurugenzi wa kituo hichi atuelezee mikakati yao ikoje na ipi ambao umefikia kuweza kuhakikisha kwamba bweni hili linaweza kujengwa upya, lakini nini changamoto ambayo imepelekea mpaka sasa hivi bweni hili kutokuweza kukamilika kwa wakati. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka tamati. Mtazamaji, hapo awali nilikwambia kwamba leo hii tupo katika kituo cha kulelea watoto yatima Bicha Kondoa maarufu kama Kitengo. Nilikwambia kwamba mwaka sasa na miezi kadhaa umeisha toka ilipotokea itilafu ya umeme katika kituo hichi. Hapa mbele yetu tupo na mkurugenzi wa kituo hichi, atatujitambulisha jina, lakini atatuambia hali ilivyo kwa sasa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam, ama baadi. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniwezesha leo kuonana na waandishi wa habari ambao pia nilikuwa na kiu nao sana katika kutoa taarifa zetu, changamoto zetu, neema zetu, vyovyote vile vinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi msemaji hapa naitwa Ukti Aisha Khalfani Juma Nobe, ni mkurugenzi wa kituo hiki cha Al Hafidh Islamic Orphan Center kilichopo mtaa wa Bicha, kata ya Kilimani, wilaya ya Kondoa, ambayo vile vile ni mkoa wa Dodoma. Niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari na wote ambao mnanitizama na wote ambao mnanisikiliza. Niombe mnisikilize kwa makini na niombe inshallah pia mtanipa maoni, ima mtaweza kunisaidia kile ninachokisema. Kituo hiki kina changamoto. Kwanza tuanze na manufaa. Kituo hiki tuliendelea na manufaa yaliokuwa mengi, ambao tulikaa na watoto vizuri mabweni yao, watoto wanakula vizuri na wanalala vizuri, na tukafanikiwa mafanikio makubwa ya kuijenga shule English medium inaitwa Bicha Islamic English Medium, ambao inasomesha kuanzia nursery school mpaka darasa la 7. Na Mungu alitujalia biidhnillahi watoto hawa wanasoma, na 2018 tulipata usajili na kufaulu. Ulikuwa natoka ufaulu wa kuanzia nursery mpaka darasa la 7. Ufaulu wa darasa la 7 ni mzuri tu, shule likiongoza vizuri kama kawaida. Matokeo tukisema mazuri kwa maana watoto wanafaulu wote kwa pamoja. Pia mafanikio mengine ni kuhifadhi Qur'an. Watoto hawa ni tahfidhi al-Qur'an vizuri sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanahifadhi Qur'ani na wanahudhuria mashindano sehemu nyingi, ambao pia hata Dodoma kila mwaka mwezi wa Ramadhani watu tunafika kwa Sheikh mkoa katika kushindania hayo mashindano ya Qur'an, na wanapata motisha. Na tunamshukuru Sheikh wa mkoa pamoja na familia na kabineti yake, viongozi wake, huwa anawapatia chakula alhamdulillah, wakati mwingine anatuma na madaftari ya watoto. Kwa hiyo hizi ni neema ambazo tunazozipata, watoto wanakuwa wacha Mungu na wanaendelea kutimiza ndoto zao katika masomo ya dini pamoja na dunia yao.
Mpaka hivi sasa mnao idadi ya watoto wangapi katika kituo hichi?
Mpaka hivi sasa tunao idadi ya watoto 120, 105 wako hapa kituoni na vile vile 15 wako sekondari ya nje na Kondoa, ambapo kituo hiki kwa kweli kinahudumia watoto hata wanaohitaji msaada mdogo mdogo, hata wale kwa vyuo. Kwa hiyo kuna wengine wako chuo Dodoma, chuo cha Arusha, chuo cha ufundi, na kuna wengine wako chuo cha udaktari Sumbawanga, Na kuna wengine ambao wako masekondari ambao tulipata msaada kutoka kwa Mufti wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ampe wepesi, tulikuwa tunalipia tu zile michango tu, ada tulikuwa tulipi na watoto wakaendelea kusoma. Lakini tangu mwaka 2023 ambao tulivyopata majanga haya, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 5 2023, lilipoungua jengo la watoto wa kike na watoto wa kike 62 wakakosa makazi, tulirudi nyuma, hata hiyo michango hatukuweza kuilipa. Kwa hiyo sasa hivi watoto wanasoma katika shule ya sekondari ya Bicha ambayo ni shule ya serikali. Wanasoma hapo na masomo yao yanaendelea kama kawaida, na wanakuja kwenye bweni lao kuishi kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi hatuwapeleki nje, waliobaki hawa ndo wanamalizia, na wakishamaliza biidhnillah watarudi kituoni kama kawaida. Na wale ambao wameshakuwa na miaka ya kutokuishi kituoni tumeweka nje na kituo, lakini tunaendelea kuwapa msaada kidogo kidogo kadiri tunavyojaliwa.
Mwaka 2023 ilitokea hitilafu ya umeme na kupelekea bweni hili kuweza kuungua, ambalo hapa watazamaji wanaona umeme wake hapa.
Naam.
Mpaka hivi sasa mchakato uliopo ni upi kuweza kuhakikisha kwamba mnajenga bweni jipya?
Mpaka hivi sasa mchakato uliokuwepo baada ya kupata mitihani hii, tuliwatoa hawa watoto wa kiume kwenye jengo lao, tukaweka watoto wa kike 62 wapate stara. Kwa hiyo sasa hivi watoto wa kiume wanaishi kwa tabu sana kwenye darasa moja la nasar. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mchakato uliokuwepo ni wa ujenzi, lakini tofali ziko pale, tutaenda kuziangalia na mtaziona, ndugu wasikilizaji na ndugu watazamaji na ndugu waandishi wangu wa habari. Lakini tulifanikiwa kujenga msingi wa kwanza katika hili jengo, msingi wa kwanza ambao ulikuwa na gharimu milioni 1,500,000 kwa injinia mjengaji, pamoja na mifuko 60, pamoja na kokoto lori 2 na vile vile mchanga lori 5. Tumefanikisha huo msingi wa kwanza. Lakini tulipokuwa tunaingia msingi wa pili kuendelea nao, changamoto ni bado, kwa sababu mtu tuliunguliwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo ikabidi sasa tusimame, mpaka sasa hivi ujenzi haujaendelea, kwa sababu watoto walikuwa wanahitaji madaftari, wanahitaji viatu vya shule, kwa masuala yote ya shule, nguo za shule, uniform, wanahitaji hiki kile, rimu na kila kitu. Tukawa tumesimama ili kuwahudumia watoto kwanza waende shule, ndio tuangalie kama tutaweza kufanikiwa tena kupata hiyo pesa ya msingi wa pili ambao unagharimu milioni 1,800,000 ya injinia na mifuko 80 ya sementi pamoja na lori 5 za mchanga pamoja na kokoto lori 4 ambazo zinahitaji kuweka msingi wa pili ili tunyanyue ukuta. Kwa hiyo hapo ndipo tumekwama na tumekwama kabisa, na tunaomba kwa yupo yote anatuangalia, kwa mwenye huruma na vijana hawa, watoto hawa, tunaomba msaada wa kuweza kutusaidia hiyo ujenzi kwa ajili tujenge ile bweni, watoto wapate kukaa katika hali yao ya kawaida kama walivyokuwa wakikaa zamani.
Mpaka hivi sasa umekwama, umeishia kwenye hatua za awali.
Naam.
Wadau wao ambao wanajitokeza sehemu mbalimbali, mmejaribu kuwaona na ni wangapi mmewafikia na wapi ambao wanaonyesha matumaini ya kuweza kuwashika mkono?
Kwa kweli wadau bado hatujapata wadau kabisa, wale wadau ambao wenye uwezo uliokuwa mkubwa. Wadau ni sisi kina mama tu. Kuna wadau kutoka Arusha wakiongozwa na Sheikh Athal Ukhti Alima, mke wa marehemu Sheikh, mke wa Sheikh Simba. No, ni mke wa Sheikh Simba, na vile vile mdau ambao ulimtuma mdau wao unaitwa Ukhti Zuena Shabani Sekao ambao walikuja katika mwezi ile iliyopita, ndio katika tunajenga hiyo msingi wa kwanza. Lakini wadau haswa wale wenye uwezo ndio sasa hivi, ndugu waandishi wa habari, mmekuja ili mpate kuwajulisha na wapate wanione, wanihurumie, kwa sababu sisi tuko mbali na watu waliokuwa na wadau wenye uwezo mkubwa. Huruma, tunaomba tuhurumiwe kwa wale wenye uwezo mkubwa ambao wadau wako mbali mbali nchi yote ya Tanzania, kuanzia wadau upande wa serikali, wa chama na dini. Mwenye uwezo kutuhurumia, tuhurumie vijana hawa ili wapate kuishi mahala ambapo walikuwa wakiishi vizuri kwa usalama na amani kama vile watoto wengine wanavyoishi.
Una yote lile la kuambia viongozi wa serikali, maana yake na wao vile vile ndio walezi wakubwa katika jamii?
Na hii si kwamba kuwaeleza kwamba namba moja, kwanza niwashukuru. Niwashukuru tulipopata janga walikuja kutushughulia na walichonacho, na pia kuna baadhi ambao waliahidi ahadi zao kama za mifuko 50. Nitoe shukurani kwa Mheshimiwa Ali Juma Makoa ambao ni mbunge wa jimbo la Kondoa Mji, alitekeleza ahadi yake. Pia nimshukuru biidhnillahi mkurugenzi wa Chemba, Mwenyezi Mungu ampe kheri, mwanamke mwenzetu mwenye huruma, alikuwa ametekeleza na mifuko yake 50, na ndio hiyo ambayo tuko hapo tumefyatua tofali hizo kwa ajili ya ujenzi. Lakini pia niendelee kwamba kusema Niwaombe kwamba nawashukuru na Mungu atawalipa, lakini pia nawapa agizo hili, niombe liwafikie wote, kuanzia viongozi wetu wa chama na serikali, kuanzia mkurugenzi, mkuu wa wilaya na waheshimiwa madiwani, pamoja na mheshimiwa tena mkurugenzi Bwana Makoa, huyu mkurugenzi tena mheshimiwa mbunge wa jimbo letu, pamoja na mbunge Daktari Ashatu Kijaji. Tunamwomba pia aendelee aje kutuangalia, maana zamani huku nyuma alikuwa anakuja kwa sababu ya kutokubanwa na shule, sasa hivi amebanwa, hajafika muda hata vijana walikuwa wanamuuliza. Lakini pia tumuombe kwamba hata kuna ahadi ambayo alikuwa ametekeleza, tunamuombea dua apate kutusaidia ile ahadi aliyokuwa ameziahidi. Pengine ahadi yake atakapoileta na dua zake pamoja na muongozo atakaoongoza pia kutuongezea, huenda tukafikia mahala tukasimama, kwa sababu tuna ahadi ya Mheshimiwa Ashatu Kijaji, alitupa ahadi ya kutusaidia vyombo vya nini, vitu vya ujenzi vya kadiri kama milioni 1, na akasema atajitahidi, na tunamwombea dua sana kutokana na kubanwa na kazi, tuna shughuli nyingi. Na vile vile alisema kwamba atawasaidia vijana wetu hawa kuhusu jokofu la kuweka mboga kwa ajili ya hali halisi ya kuwekea watoto kwa hifadhia, ambayo lina muda kidogo, lakini tunamuomba mheshimiwa, tunaomba tusame sana, akumbuke na ajitahidi kutuletea, kwa sababu ni mtu wetu, ni mlezi wetu, na ni watu wote sisi ni walezi wetu ambao wangekuja kwa ajili ya kuja kutupa msaada. Kwa hiyo agizo tunaomba liwafikie viongozi wetu kwamba kwanza wilaya ya Kondoa, waliokuwepo Kondoa yote, waliokuwepo mkoa wa Dodoma, na vile vile viongozi hao wa serikali, tunaomba inshallah salamu hizi zimfikie mkuu wa mkoa, ziwafikie mawaziri ambao waliokuwepo hapo bungeni, zimfikie Mheshimiwa Rais. Tunamwona anafanya vitu vingi sana. Huyu ndio tunazidi tena pia kumwombea dua. Kuna misikiti anajua mpaka bilioni 6, kuna vituo vya yatima ambavyo amesaidia na mambo mengi, pamoja na makamu wake wa rais, pamoja na makamu wa rais, na vile vile pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu naye pia. Hapa Bicha ni karibu sana na barabara ya lami inayopeleka mpaka Arusha. Nafikiri huwa wanapita, lakini tuwaombe wapitie au pia watume salamu zao zipate kutufikia, kwa sababu ni kama msiba tuliokuwa nao. Watoto hawajakamilisha nguo za shule, hawana madaftari, hawana vimani mabegi ya shule, wanayumba mashuleni, watoto wetu wanakuwa ni wanani sana. Lakini najua kwa Tanzania yetu ilivyo na huruma, na kwa huruma ya mama, huruma ya mama, mama ana huruma sana, ameishika nchi kwa huruma, nchi kwa huruma. Amejitahidi kutekeleza swala la elimu, amejitahidi kutekeleza swala la dini, ametekeleza swala la elimu kwenye dini, na vile vile amejitahidi sana kutekeleza swala la afya. Tunajitahidi, kwa hiyo tunaringia. Kwa hiyo tunamuomba mama pamoja na kabineti yake ya mawaziri, madiwani, waheshimiwa wote wa chama na serikali. Nirudi pia kwa viongozi wa dini. Sheikh wa mkoa ni mlezi wetu, tunaomba utuangalie kwa jicho la huruma kutokana na hali halisi tuliokuwepo, kwa sababu hawapi tushike, wapi tusishike, tunashindwa kutokana na uchumi tuliokuwa nao. Sheikh wa mkoa pamoja na mufti wa Tanzania na washehe pia wa mikoa mingine, si mbaya tukaweza tukasaidia kituo hiki kama vituo vingine, wakapata kuendelea na malezi na maisha yao na wakatekeleza ndoto zao kama walivyoahidi. Ili jengo likamilike, tumejitahidi kweli kuongea na wakandarasi, akatupa feedback kwamba jengo ili lisimame liwa tayari na kila kitu tuweke ndani, lakini vyombo vya ndani ndio vilikuwa ni havijakamilika vyote, ila hasa jengo lisimame ni milioni 200,110,000 ambayo inahitajika ipatikane hapo ili tupate kulijenga hilo jengo. Hilo jengo kwa ujumla, na tunayo ramani kama kawaida, hilo jengo kwa ujumla litakuwa linaishi watoto 100, na hilo jengo ndani yake kutakuwa na mabweni manne, bweni la kwanza, la pili na la tatu, na kutakuwa na ofisi za matron au patron, na kutakuwa na ofisi zao pamoja na sehemu zao za kukaa na store yao ya vitu vya kunani hapo. Kwa hilo jengo, na kutokana na masomo tuliosomeshwa na ustawi wa jamii, wanajitahidi sana kutusogelea na kutupa maoni. Tulipopelekwa masomoni na ustawi wa jamii, tuliambiwa kwamba katika kila watoto 25 wanakuwa na mlezi, kila watoto 25 watakuwa na mlezi. Kwa hiyo sisi bweni letu lina jengo letu lina mabweni manne, itakuwa na walezi wanne katika kila watoto 25. Katika kila bweni kutakuwa na watoto 25 ambao ni watoto 100. Ndivyo tulivyoweka maximum ya kuweza kuishi au kuweza kupata hilo jengo ili watoto waishi kwa usalama na amani.
Kwa mdau yoyote ambaye anakufuatilia hivi sasa, labda ataguswa, ninatamani sasa ili watu waweze kukufikia mawasiliano yako, ili mdau yoyote anayeangalia kipindi hiki aweze kuguswa na kuweza kutoa mchango wako.
Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari.
Niseme kwamba mawasiliano nitayasema, lakini pia niseme kutokana na hali halisi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, changamoto ya chakula pia niombe nisaidiwe, na vile vile tunahangaika na majiko ya kuni, hali ni ngumu. Tunaomba pia mtusaidie swala la jiko la gesi. Lipo vyombo kidogo vya gesi lakini bado havijakamilika. Nilikuwa naomba basi inshallah mdau yeyote atusaidie hivyo ili tufunge hata gesi kidogo ya kuweza kusaidia, kwa sababu watoto wanahifadhi Qur'an mpaka saa wanaanza wanaamka saa 9 wanafanya kebuleli na wanahifadhi Qur'an 10 kamili wanakula daku. Kwa hiyo wako tunashindwa hata ile namna ya kupasha. Pia wanawake wenzangu na wasiokuwa wanawake, atakayetuonea huruma kututumia vile vyombo vya kuhifadhia vyakula vya watoto tu, watu na watu pote zishakufa na vitu vingine ambavyo atakazojaliwa. Sasa kwa mawasiliano zaidi kuweza kunifikia inshallah biidhnillah, ndugu waandishi wa habari, basi watumia namba zifuatazo. Watumia namba zifuatazo katika hali halisi ya mawasiliano. Kwanza kabisa 0784 ni Airtel, 0784 85 9903. Hiyo ni Airtel. Litakuja jina la mkurugenzi Aisha Khalfani Nobe. Na vile vile tukiingia kwenye mtandao wa Tigo ni 0714 85 99 03. Jina ni hilo hilo moja. Na pia kwa upande wa mtandao wa Voda 0767 85 99 03. Hizo ndo namba za mhusika. Ndugu zanguni, hiki kituo kwa kweli kina walezi na kila kitu, lakini pia kwa uchungu nilionao, namba hizi ndio zitakazoweza kuwasiliana na kila mtu atakayenipigia. Takuwa mwaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya jamii ili kutekeleza malezi ya vijana hawa waliokuwepo hapa wapate kutimiza ndoto zao. Pia niombe ala kula hali yoyote atakayekuwa na wepesi wa kitu chochote, kwa mfano wakatusaidia labda kwa kipindi hiki cha baridi, watoto wakawa na mapazia hata ya zamani tunapokea, wakawa na mashuka, na vile vile tuna upungufu wa godoro 60, tuna upungufu vile vile wa neti 120, na vile vile tuna mapungufu ya shuka za vijana pamoja na mablanketi. Najua kuna watu wengine vitu vyao havifanyi kazi, basi wanaweza kufungua makabati yao wakatuletea, sisi tunatumia mradi haijapasuka, inaweza kumstiri mtoto akawa inamfaa namna ya kuweza kulala vizuri na akaamka.
Asante, nikutakie kila laheri.
Amina, nashukuru sana. Pia niwashukuru waandishi wa habari kuja kunitembelea kutoka Dodoma. Si jambo la maskhara na wala si jambo ambalo kuona ni jambo dogo, ni jambo kubwa kupata moyo wa imani kuja kututembelea hapa kituoni, na tunawakaribisha sana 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 tena zaidi na zaidi. Mungu akulipeni malipo mema.
Kwa majina naitwa Sumaya, nasoma darasa la tano. Tunamwomba rais wetu Mama Samia na viongozi wengine waje katika kituoni kote, kituo cha Al-Hafiz Islamic Orphan Center, waje kutuona katika jengo letu tuliounguliwa nalo.
Kwa jina naitwa Ismaili, nasoma darasa la saba katika hichi kituo cha Al-Hafiz Islamic Orphan Center. Tunamwomba rais wetu, mbunge, waziri mkuu na wengine waje kutusaidia kwenye jengo letu lililoungua hapa.
Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, umetoka kumsikiliza mkurugenzi wa kituo hichi, lakini vile vile umetoka kuwasikiliza watoto ambao wako hapa katika kituo hichi cha kulelea watoto yatima Bicha Kondoa. Kikubwa wanahitaji msaada. Bweni lao liliungua kutokana na hitilafu ya umeme mwaka 2023 na mpaka hivi sasa kama unavyoona ujenzi umesimama. Wanahitaji msaada mkubwa, kwani sisi ambao tunafuatilia, sisi ambao tunatazama ndio wadau hawa watoto hawa. Tukiwaachia wasimamizi wa vituo hivi hawawezi, wewe wenyewe lazima tuwe na msaada wa karibu, tuwe karibu nao kuweza kuhakikisha kwamba malezi ya watoto hawa yanakuwa bora. Ili yawe bora, lazima wakae sehemu ambayo ni nzuri. Wadau au mdau yoyote ambaye unaguswa, namba hizo hapo chini uweze kuchangia, lakini kama unaweza kufika ni muhimu vile vile kuweza kujionea hali iliyopo katika kituo hichi. Watoto kama hawa ambao wako hapa nyuma yangu wanahitaji kukaa sehemu iliyo nzuri. Sasa wanakaje kwenye sehemu nzuri? Ni wewe mdau ambaye unafuatilia na ambao una moyo wa kuguswa kuweza kuhakikisha kwamba unatoa kile ambacho umejaliwa. Kwa niaba ya kameramani Musa Ramadhani, mimi jina langu Abdara Bakari kutoka hapa Bicha Kondoa katika kituo cha watoto yatima. Asante na kwaheri.